Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa iliyotufikia hivi punde ambayo inahusu kocha mkuu mpya wa klabu ya Young Africans Sports Club kutambulishwa leo, Uhondo TV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Leo tarehe 23 mwezi wa 7 2025, klabu ya Young Africans Sports Club imemtambulisha kocha mpya ambaye anaitwa Romain Folz mwenye umri wa miaka 35, kocha mpya wa Yanga ambaye alizaliwa Bordeaux ya Ufaransa. Huyo kocha amefanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo mwaka 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo ya Olympic Akobo ya Algeria. Mwaka 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya South Africa. Mwaka 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. Mwaka 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa. Mwaka 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. Mwaka 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramid ya Egypt. Mwaka 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Ikumbukwe huyu kocha ana UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL, yani Amerika. Huyu kocha ni muumini mzuri wa kutumia mfumo wa 4-3-3. Mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ni taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans Sports Club, namna ambavyo imemtambulisha kocha mkuu ambaye ana umri wa miaka 35, miongoni mwa makocha ambaye ana CV kubwa barani Afrika kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo klabu ya Yanga imekuwa inahusishwa na makocha wengi ambao maybe wangedumu ndani ya klabu ya Young Africans Sports Club, lakini tarehe ya leo 23 wameweza kumtambulisha kocha ambaye ni mpya, na ikumbukwe ni moja kati ya kocha ambaye amekuwa anaamini kutumia mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao umekuwa unatumiwa kwa kiasi kubwa. Maybe kocha kama Pep Joseph Guardiola wa Manchester City amekuwa anatumia mfumo kama huo, lakini pia unamzungumzia kocha bora kama Rulani Mokwena pia amekuwa anatumia mfumo kama huo, lakini kocha ambao maybe Young Africans wamempata ni moja kati ya kocha ambaye anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni mwalimu ambaye amekuwa anaamini sana kutumia huo mfumo wa 4-3-3. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho Young Africans Sports Club unaweza ukasema kwamba wamepiga hatua kwa kiasi kubwa, lakini kujua namna gani ambavyo kocha anaweza aka maintain maybe kwenye NBC Premier League, kwa sababu ni kocha ambaye ana CV kubwa, ni kocha ambaye amekuwa anaamini kwenye mifumo ambayo amekuwa anaitumia kwa kiasi hicho imekuwa inamlipa. Lakini kumbukwe Young Africans Sports Club ni timu ambayo ipo kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo bado unaiona nafasi yake kuweza kupambana na kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni moja kati ya saini ambayo imekuwa tishio kwa kiasi kubwa. Nafikiri ni moja kati ya kocha ambaye anaweza akawalipa klabu ya Young Africans Sports Club. Mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri, endelea kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.